Three people died this morning after a fire razed down a lodging near the Kenya Bus Station in Nairobi's Central Business District. The three, two men and a woman, were burnt in the fire. The fire is believed to have started from the lodging, spreading to an adjacent restaurant where there was a huge explosion caused by gas cylinders. Fire engines arrived at the scene shortly after the fire started, but damage had already been done. Locals identified the two men as drivers of Sasa Line Sacco and Crossroads Sacco drivers, and the woman as a local vendor who sells coffee in the area.
Kitu kaa saa 10 na kitu, saa 10 na nusu hivi. Nikasikia nduru ya mwanamke akipiga hapa. Nikauliza jamaa anaitwa Ben, Ben, hiyo nduru inapigwa wapi? Mimi akaniambia hiyo nduru sijui ni ya labda ni malaya anapiga nduru. Nikamwambia hapana, hiyo nduru hapana, si ya kawaida, si ya kawaida. Mimi kutoka hapo nikaona mwanamke ametoka, yani kama unaona vile ulizaliwa ako hivyo. Kaambia Ben, akaniambia labda huyo jamaa kuna mtu alikuwa anamkatia akakota kulipa. Kukaka simu nilikuwa na sagari nyingine ile ya maraha. Kukaka kuangalia pande hii nikaona kuna moshi. Nikauliza maraha, nikauliza Ben, Ben, mambo gani hii? Nikamwambia hii sio kitu ya kawaida. Na jamaa mwingine anaitwa Mathenge akaniambia hapana, hii ya Mathenge hii ni ngoli. Kuangalia pale hivyo ndio moshi. Tukasikia nduru zingine pale hivyo. Ai ai. Sijui kama alipiga nduru, sijui kama alifungiwa, sijui kulienda. Tukakuja na maji, tuko na ndoo. Kwa jaribu pale hivyo. Hatukuweza. Jamaa mwingine alikuja hapa hivi ndiye alituweza. Akapiga simu, sijui kama alipiga simu kwa polisi au nini, juu simu zetu tunataka kwa moshi. Akapiga simu. Kupiga simu naye zima moto haikukaa sana. Sema kitu kwa dakika 5 hivi na nusu ikakuwa imefika. Jamaa anaitwa Mathenge na mimi tukaenda tukaifungulia huko, ikakuja ikazima hiyo kitu. Sasa mimi sina zingine isipokuwa hiyo. Hawa wameenda waende salama na Mungu aonekanie.
Mimi kwa majina yangu naitwa Samuel Mwangi Mai aka Kafogoro. Haya, mimi kazi yenye nafanyanga hapa penye nimepata moto imeungua, nafanyanga kazi ya kulipisha choo na tuko next na wao. So asubuhi venye mimi nimekuja nikapata kazi kulingana na next mate ya kazi yangu kumeungua. Mimi sikujua nini kilikuwa kinaendelea, lakini nikiuliza ni akina nani basi walikuwa, nikaambiwa ni mwenye amekufa kwanza ni rafiki yangu mmoja dereva. Anakuanga Mjaluo, ni rafiki yangu ni dereva. Jina yake ndio sijui, lakini kuna ile tunaitananga mimi na yeye, kuna yangu ile tunaitananga yangu mimi na yeye. Unajua nimeambiwa saa hii sasa ndio nasikia vibaya, sikuwa najua akiu ni rafiki yangu, sikuwa najua. He's my best friend sana. Okay, huwanga wanakuja hapa, wanakujanga hapa, huwanga wananipitia wakiingia huko, huwanga naenda na hiyo gari, so wakitoka Kisumu wanakujanga kuogea hapa ndani. Aya, tena huyo madam mwenye amekufa ni yeye anatuuzianga kahawa. Naona hakuna mtu hapo sijui.
Okay, sisi tumekuja asubuhi, sisi tunafanya na hoteli hapa. So tukifika asubuhi tulipata tu watu wamejaa. So kuuliza hapo ndani tukapata kuna side ya lodging na kuna side ya hoteli. So moto tulisikia ilianza side za lodging kwa sasa sisi hatukukua. Mwenye alikuwa hapo ndani anasema hivyo, mwenye anakaa hapo. Cause yeye ndio huwa anarentisha hizo rooms. So anasema watu walikuwa ndani walikuwa watu sita, but watatu walipona. Kuna mwenye huyo kijana analala hapo na vijana wengine wawili, but wenye walikuwa wameboard rooms mbili wote ndio walichomeka wakakufa. So kulikuwa na mwanaume na mwanamke side moja, na hii side nyingine kulikuwa na mtu mmoja tu mwanaume.
Kwa nini angeweza kutoka? Kwani mlango ulikuwa umefungwa?
Sasa unajua pia kama ukipatikana kwa moto ama kwa shida kama hiyo ulikuwa umelala so hujui. And I guess ni juu ya suffocation, so that's why walizima wakakufa. Yeah, cause hata hawakujua watokee wapi. Cause vile waliamka walipata tu smoke iko all over. So Brian
Unaitwa? Brian.
Evayo. Naitwa Brian Omondi.
This is the entrance of the lodging where the two men and one woman perished when the fire broke out early this morning, as police say they are conducting investigation to find out what the cause of the fire was.